Kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Uo, uo, uo. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, uoi, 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 tunataka Kenyatta aachiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge.